Hapo ndo umekaa umetulia. Salama wewe wa kutufanyia sisi hivi.
Sikafanikiwa Salama, maisha yake mazuri sasa hivi yani. Ana enjoy kabisa ni.
Kujikuta una hela sana.
Hapa watu nyali mama unaona?
Anadharau sasa hivi. Ndio hata kama una hela usitudharau kiasi hicho.
Haya ndio hivyo vijola vya bei mbaya sasa hivi ni.
Kumbuka umeanza na mwenzio.
Anadharau mwanamke huyu. Nini? Unapumua maisha mazuri ongo. Salama. Kama utuoni mimi na mamangu hapa.
Yaani tazama mna mambo ya kimaskini jamani. Kwani nini yani haswa
Si maskini.
Leo hiyo
Si maskini.
kilichowaletea hapa kuja kuongea?
Salama si maskini.
Leo si maskini. Juma mimi maskini na mamangu ni hapa. Hizi dharau hizi mama. Wa Salama, si maskini.
We mwache, ipo siku yatamkuta mambo.
Dua la kuku alimpati mwewe.
Salama kabadilika nywele zake ni maisha mazuri mama eh.
Msiforce tufanane. Maana ni Waswahili sijui mpoje. Hebu niacheni kwanza na maisha yangu.
Sio Waswahili. Salama.
Salama mwanangu, usifanye hivyo jamani.
Da, tusamee Salama.
Usifanye hivyo.
Tusamee Salama bwana.
Jamani samahani. Mbona mnataka kunichulia? Na ufalme gani au malkia wa kunipiga magoti? Mama samahani, inukeni.
Salama mwanangu.
Samahani tunaombeni kwanza muinuke.
Kwa mtusamee.
Inukeni kwanza.
Tuinuke mamangu. Inuka mamangu.
Toba.
Ndo matajiri mamangu, jikaze mamangu, ndo matajiri hao.
Baba usipende kuleta maneno mengi sana, ongeeni kilichowaleta na wasikilize.
Salama mwanangu. Nia na mazumuni mimi kuja kwako. Unaona maisha ya mwanangu yalivyoharibika. Kumbuka ulioana na Juma. Kipindi kile Juma na hela zake ulimuona mtu. Leo sasa hivi Juma mwanangu hata mwelekeo hana, hutaki hata kumuona. Mimi sikutegemea kama mwanangu unaweza ukawa hivyo kweli. Naomba msaidie mwanangu. Mwanangu ana maisha mabovu. Mimi mwenyewe sielewi nini hatima ya mtoto wangu.
Eti Salama, tusaidie basi na mamangu bwana, sisi hatuna pa kulala, maisha yetu magumu.
Akusaidie wewe, mimi sina pa kulala.
Hatustiri basi.
Mnajua ni kama mnanichekesha. Mama kwanza tuongee kitu kwanza kiuhalisia, tuende nyuma, twende nyuma na kurudi mbele. Huyu mwanao mimi tokea niliachana naye na mwaka wangapi huu mamangu?
Lakini haijalishi. Kwani mliachana kwa ubaya jamani? Mpaka mkafanya hivyo.
Aka mwanao mama aliniacha huyu kwa peleke peleke, yeye ndo yeye na mwanamke wake wakasema warudiane, kuchambwa kufanyaje? Kwa maana sasa hivi kwamba kimewafikia mkauza nyumba, mambo yakaenda vagaranti, ndio mjione mimi samani.
Yote hayo Khadija wala hakuyataka Juma. Khadija yule mwanamke ndio shetani.
Kweli kabisa.
Mimi ndo nakwambia Salama, yule mwanamke ni afai, amemharibia mwanangu maisha. Hebu naomba msamehe mwenzio basi kwanza.
Mwenzangu mimi sipo hivyo. Sasa hizi nipo na maisha yangu.
Nisamee Salama bwana, mambo yote yamepita, yale yote yamepita.
Tena wewe sitaki uongee. Sasa hizi mimi nipo na maisha yangu. Naangalia maisha yangu yanaendaje? Nifanye tu mwelekeo wa maisha yangu sasa hivi. Kurudia nyuma sasa hivi. Mimi naomba tu Mungu sitaki. Mama, mama yangu samahani, najua umeongea.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Usifanye hivyo.
Kwa kweli yani nipo hivyo.
Muogope Mungu. Sasa hivi una maisha mazuri, msaidie mwenzio basi.
Sisi binadamu Salama.
Sina cha kumsaidia kwa sababu mimi na mume wangu. Namsaidia nini huyu mimi?
Sasa Salama mwanangu, lijumba kama lote ili hapa. Mnaishi kweli peke yenu jamani, mivyumba yote iliyojaa. Mnataka kufuga misukule. Kwani ukimpa mwenzio chumba kimoja tu akaishi, mimi nikaja kumtembelea mwanangu, kuna ubaya gani?
Kweli kweli.
Na huo utajiri mliokuwa nao mnajipikilisha yenyewe mipilau, mivyakula inanukia. Kwani kuna ubaya gani mimi nikaja mwanangu? Hata ungekuwa mkoa ningekuja tu kukutembelea nikaangalia ile TV ilivyokuwa kubwa jamani.
Ya mchina 52 ile TV, bonge la TV ndani ni.
Linakuhusu.
Kweli jamani. Hebu mfikirie mwanangu.
Yaani mama kwa kusema lile la haki. Mimi nimemaliza. Mimi na Juma nimemaliza. Sisi tumeelewana.
Kwa hiyo unavyoona ninavyokubembeleza sana basi unajiona umefika. Unatumudu, si ndio? Si ndio? Acha dharau we mdada. Haya maisha tu kuna kupanda na kushuka. Leo kwa Juma, kesho itakuwa kwako wewe, kesho kutwa itakuwa kwa Juma.
Jamani.
Kweli mama yangu ongea.
Hutaki kumfanyia hivyo mwenzio. Kiukweli, kiubinadamu.
Salama. Fanya basi hivyo, bali moja na mamangu bwana hapa ni.
Wewe tena samani, umesikia?
Kama msama nishakuomba Salama, nisaidie basi.
Lakini yote uliyatakaga wewe.
Aliyataka. Kumbe unajua kama mwanao aliyataka. Nani?
Huyu ni binadamu aliteleza, lakini aliteleza huyu mwanangu. Hukutakiwa kumpa adhabu hiyo mwenzio. Yule mwanamke gani usiomuelewa mwenzako, una roho ya kishetani. Mimi sikujua Salama kama uko hivyo wewe. Kumbe Salama naye sio mtu, mtu gani usiokuwa na huruma wewe na mwenzio. Yaani sisi tunatuona kama vinyago tulokuja hapa.
Hivi kwanza mama hata sikuelewi. Umekuja kunichamba?
Mimi sijaja kukuchamba mwanangu.
Kunifanyaje hapa ndani kwangu au?
Mimi nimekuja tu naomba msaidie mwanangu. Mpe hata chumba kimoja apate kukaa humo ndani. Alafu sasa mwisho wa siku unamuona huyu Juma mbaya, lakini huyo nyoka uliomuhifadhi humo ndani. Huyo nyoka uliomuhifadhi humo ndani atakapokuja kukugonga. Atakapokuja kukugonga na kuimwaga sumu yake, yule ndo Khadija, habadilikagi hata siku moja, ndo nakwambia.
Nayajua tu hayo maneno ni Waswahili, mtaongea sana.
Sawa mwanangu. Haina shida.
Wote ni Uswahili. Na pia yote haya mama, umekuja hapa kuniomba mimi kwa sababu nina nyumba.
Haina shida.
Ila kipindi nilivyokuwa nahangaika na dunia, sijamwona hata mtu mmoja.
Hujaja kuniomba msaada mwanangu, mimi ningekusaidia.
Siwezi mimi sana, maana mimi nakwambiaje?
Ningekusaidia mimi Salama wewe.
Na ndio maana mimi nakwambiaje mama?
Hivi kweli mimi tulivyoishi mimi na mimi ningeshindwa kukusaidia wewe mtoto wewe?
Na ndio maana nakwambia hivi, kwenye maisha yangu mimi sinaga kumbukumbu za nyuma za kuwekea kwenye moyo.
Kweli?
Na ndio maana sikutaka kuja kwamba mama naomba samahani au Juma naomba hivi. Juma alikuwa na Khadija mke wake, maisha yao yanaendelea. Kwa hiyo kwenye maisha yangu sikutaka kuja kufanyaje? Kuharibu maisha ya watu. Sasa mimi nashangaa kwamba mimi nikupata hichi kijumba, maana nyinyi mnaona kijumba, kwa kwangu mimi naona bado ni kijumba.
Sawa, ni kijumba kwa kweli kwa sababu unacho. Mimi ninachoongelea juu ya msaada tu wa mwanangu. Umpatie pa kukaa. Juma sasa hivi ana maisha magumu.
Sio kweli.
Anakoishi hapa eleweki. Juma mwanangu anaishi mapolini. Hivi mimi vyakula mlokopo mnakaa na mwanangu akila sana badilika huyu jamani, msaidie mwenzio.
Ah, na kweli mama nitanenepa kama nitanawili na mimi.
Babu samahani, una hiyo vipi?
Nitakuwa kama yeye kunenepa na.
Msaidie kama ex basi.
Sina mimi. Yaani kwenye maisha yangu kusaidia ex sina, ex tukutane njiani. Na afu sinaga desturi ya kusema ex tuachane moja kwa moja. Kama huyu ex wangu siwezi kumchukia kusema kwenye moyo, ila kukaa naye kumsaidia ndani kwangu siwezi. Ila tukikutana mambo fresh, tunaongea kama kawaida. Ila desturi ya kumsaidia ex, sijui nikaenda ndani kwangu sina.
We Juma, mimi naona sasa nishachoka kubembeleza.
Eh?
Ninachofuata mimi naharibu watu hapa.
Basi salama. Ah, mama usiharibu sasa bana.
Haiwezekani nikamsujudia mtoto mdogo nikamsujudia mimi wanataka nini?
Mama tunapokukaa sasa mama.
Nimsujudie tu muda wote nani?
Ah, mama usiharibu bwana.
We nani nikakusujudia mimi muda wote?
Mama usiharibu bwana. Wewe mama tunapokukaa sasa mimi nitakaa wapi mama?
Si unataka mwenyewe na wewe?
Mama nimekuchoka uje unibembelezea basi hapa.
Sio ndo kakae bichi.
Anambembeleza tu muda wote mtu katulia, anaanza kutunyali tu hapa na kutudharau dharau.
Nisaidie basi ndugu yangu.
Jamani mimi nimesema siwezi.
Sije nikaharibu mimi siwezi kabisa kuvumilia hata matatizo.
Yaani mama umekuja kikali, subiri na mimi sasa nikwambie tu kitu kimoja. Siwezi kumsaidia Juma. Yaani ekea kwenye moyo wako kwamba Juma siwezi kumsaidia.
Basi na usimsaidie.
Salama hizo. Nendeni.
Tunaondoka. We vipi bwana? Tukaa tukumsujudia hivyo umekuwa Mungu, umekuwa zamaradi wewe tukaa tupige mikono wewe nini?
Nendeni jamani. Sasa basi kwangu muende.
Tunaondoka ndio.
Ah.
Na wewe nini labda kunyenyekea?
Da, jamani. Sasa mama nitaenda wapi sasa?
Utajijua mwenyewe.
Ulikuwa unakaa wapi? Si bichi? Kalale.
Ngoja kwanza Mama Latifa, kama una huruma kwa nini usimsaidie mwanao?
Hapo.
Siwezi kumsaidia.
Huyo si ni mwanao
Ni mwanangu, huu ndio msaada alompa.
kwa nini wewe usimsaidie akae kwako?
Na kumweka mimi sina. Kwa kumweka tu sina.
Sasa huyu unajua na mume wake sasa hivi kitakachotokea si ni kuharibu.
Kama na mume wake huyo Khadija alimweka nini kama anajua na mume wake? Atakamweka Khadija naye huyu anayemstiri. Kwani Khadija kamfanyia mangapi Khadija? Yeye huyo Juma na Khadija nani alomfanyia maovu huyu? Leo akamuone Khadija mtu.
Kwa hiyo Salama, upo tayari umwage chakula ndani Juma analala njaa?
Nini?
Upo tayari chakula kiharibike Juma alale na njaa?
Ah, babu afanye maisha yake, mtoto wa kiume kujitafuta anaweza. Kwa hiyo inauma sana kumchukua yule Khadija kumweka ndani kwangu kumstiri kupata kula pa sehemu ya kulala. Sio vizuri.
Na kuonea huruma kutokana na tabia ya Khadija, humjui Khadija.
Au mlishirikiana kuuza ile nyumba ile pesa?
Khadija haijui, hujui rangi ya Khadija wewe. Basi inaelekea wewe na Khadija renu moja. Ndio mlishiriki kumfilisi Juma na kutaka maisha yake.
Inawezekana hata
Haiwezekani Khadija yote alokufanyia leo kamuona mtu kamuhifadhi. Ila Khadija atakutenda na itakukuta jambo, utakuja unalia kwa mama Salama.
Binadamu bwana.
Mimi hapa nipo.
Yote heri.
Maneno ya mzazi hayo.
Nitakapokuja na utakapoliona nimekuja.
Alomkuta ungo na kibeko naye yatamkuta. Sijui nikwambie.
Ndio nakwambia yote heri mama. Jamani mngeenda tu maana mnanipiga mimi makelele. Yaani pale mpaka koo yenyewe pia imeshakauka jamani.
Kuondoka tutaondoka.
basi sawa, hata uwakaribishe ndani. Yule si unamfahamu ni mkwe wa zamani.
Kwa nini mkaribishe ndani?
Si hata akae basi aondoke hata
Waende tu akaangalie maisha.
Basi hata mimi ninge ndani.
angalia hata hilo TV.
Wewe Juma tena samahani. Tena wewe ndio samahani.
Hilo TV ni kubwa sana. Ngoja kwanza Salama. Hilo TV ni kubwa sana.
Hey. Wewe naye fuata yako babu.
Wenzako wanataka sema wanataka waangalie hata mchezo kidogo.
Wangapi sasa umesikia kwao hawana TV?
Sina shida hiyo. Mwenyewe utakuwa TV kwangu nao.
Haya.
Unayo chogo lakini
Ai,
Ah, sio chogo bwana, tunao
kama ya Madela.
lakini ndo TV Fikri namuona kama alivyo.
92.
Fikri kwenye ile chogo afu kioo cha zamani.
Tusinyanyasane kwa hivyo, maana mtu mwingine mwisho wa siku anaona kama unamsujudia sana.
Kwa hiyo mmetokea wapi mnapokuja? Mara tena.
Tumetokea nyumba, tutokee wapi na wewe?
Maana mmejiandaa, mmekunywa chai,
Tumekula tumeshiba. Tuna shida hizo, tukaoga, sina tuona.
mkaoga kwa ajili ya kuja kuongea na Salama.
Eh.
Akae na ex wake
Amsaidie ex. Mume wake vizuri.
kwenye nyumba ya mume wake.
Ndio.
Si anasha yes ana mume wake huyu ex tu, ex atabaki kwa ex basi akae naye tu amstiri mwenzie.
Mama, hizo technique huoni kama ni technique za kuvunja ndoa ya Salama?
Samahani, umesikia? Nyimbo ya Mario sipashagi makabichi. Baba.
Eti Mama Latifa.
Kalale bichi. Saizi na maisha yangu niacheje, msiletee Uswahili.
Mama Latifa. Huoni kama hiyo mbinu mnayofanya ni mbinu ya kuvunja ndoa?
Bwana na yeye hayakuhusu, nimevunja ndoa, nimevunja ndoa hiyo nimechukua panga mimi hapo.
Tunamleta Juma kwa nini mama? Kwa nini usimweke kigogo kwa wajomba zake?
Kwani yeye alivyomchukua Khadija, amtoe Khadija.
Hey. Hey. Kwa hiyo kumbe ni roho inauma kwa sababu Khadija ipo ndani. Jamani binadamu.
Mwite Khadija aje aongee na ndugu zake.
Wa nini? Wakoje kunirudishia vaga? Hapa mtaa tunaokaa upo kimya. Wao ndio wa kwanza kuja kuleta nani leo asubuhi saa hizi kutoka kutuletea nani siku yetu isiwe mbovu. Jamani, leo nilivyoamka na mudi yangu nzuri, naona mnataka mnishushe. Ah, mngeenda.
Kama una mudi nzuri basi hata wakaribisha hata wanywe maji.
We kaka,
Naam.
ulikutafuta nini hapa wewe kwani?
Habari.
Habari gani unataka kwenda kuingia ndani pa ndani kwangu ama habari gani?
Habari ya asubuhi.
Habari ya asubuhi ndio ushaipata, ndio huyu ushaamka na vitafunio na chai na cha mchana umekipata.
Habari ya mchana.
Utajua mwenyewe.
Mimi nataka tu kujua kitu kimoja, tatizo lako nini na Juma? Juma ana tatizo gani akija kuishi kwako? Ana tofauti gani na Hadija?
Siwezi mimi kumchukua Juma aishi kwangu jamani. Hey, hata kama nilimbukeni, hata kama nina moyo fulani wa huruma, sijafikia hapo jamani. Hata kama jamani mnione Salama ni mtu ambaye anachukua watu kisa amechukua Khadija kumstiri. Msilete tena mzigo mwingine wa Juma. Mimi Juma siwezi kumstiri, yani ni akae ajielewe kwenye maisha yake yote. Salama haijawahi kutokea kwamba Salama mimi na yeye tukakaa tena pamoja.
Hii nayo bado uliongea nimeganda tu hapa. Yaani mimi nina shida na mwanaume mtoto. Hey. Mtoto kapoza kama tia asubuhi.
Nishaongea mama.
Unayakumbuka mabaya ya Juma ambayo amewahi kukufanyia?
Ni mengi tu na mwanamke wake.
Yeye na Khadija yupi alikufanyia mabaya zaidi?
Narudi pale pale.
Hawezi kulijibu, anaona aibu. Lo hapo ulipo lo linamsuta.
Narudi pale pale. Khadija kanifanyia mabaya sikatai. Ila sisi tumeelewana.
Na Juma na Khadija nani amekufanyia mabaya zaidi?
Khadija.
Khadija yupo ndani, Juma yupo nje. Kwa nini sasa?
Ndio hapo napotaka uniulize. Huyu ni mwanaume. Alikuwaga ex wangu, alikuwa mume wangu. Si umenielewa? Yule ni mwanamke. Si umenielewa?
Yeah.
Usifananishe huyu na yule pale nikaja kumstiri huyu nikamwacha yule. Si umenielewa? Mimi ni mwanamke pia. Sio mtoto wa kiume mimi. Huyu alipokuwa anaongea sio kwamba alilogwa, ana akili yake timamu. Kwamba ananitukana mbele ya Khadija, ananifanyaje sasa hizi narudiana na Khadija. Wewe wa nini? Yupo na akili zake timamu. Si umeelewa? Yule ni mwanamke mwenzangu. Afu njia ya watu kama hawa ni fupi sana. Si umeona sasa hivi anakuja anafanyaje, niomba samahani. Kwa maana mimi namuona tu mtu mmoja hivi ambaye akili zake haziweki vizuri. Lakini pia mtu akiwa nimemsaidia yupo ndani kule, ni wajibu wangu kumsaidia mwanamke mwenzangu. Hata mama hapa angekuwa na shida ningemsaidia. Lakini sio Juma, nimchukue Juma nimweke ndani kwangu. Kitu hicho ni hakuna. Yaani kilichomuelewe ni hakuna. Siwezi, mimi sio mjinga kuharibu ndoa yangu kiujinga ujinga. Huyu ni mwanaume.
Angalia mko nywele anazosuka alafu jiangalie wewe.
Amna, mko wangu kaamua tu huyo.
Kwa nini usimpe hata chochote basi mama anayetengeneza marasta?
Sasa unataka nimpe chochote mbele yako wewe? Mimi nitamtafuta kwa muda wangu, ila asinijaji mimi kumsaidia Juma.
Juma maskini wa Mungu. Kwani amekukosea nini? Juma unamkosi gani mama?
Ndugu yangu wewe acha tu. Ama chote
Basi ongea mwenyewe sasa na wewe jaribu kujitetea.
Yeye linacheka cheka tu kaa zombi.
eti nimekukosea nini ndugu yangu?
Sasa mbona nisogelee mwisho wa siku mwenzangu uje kuna nani?
Ongea bila kumsogelea, bila kumgusa kwanza, kaa mbali, kaa mita 100.
Simgusa. Mitamia hapa. Nimekukosea nini jamani? Kuna ambao tunakufanyia.
Kaza sauti.
Ongea sauti ile kabisa ya kiume. Salama, nimekukosea nini?
Ongea sauti ya kiume alipo chumbani babu hapa.
Salama nimekukosea nini? Salama nimekukosea nini? Kuna mabao tunakufanyia
Umenikosea mengi tu.
Hey.
kama lipi?
Mpaka kalogwa mwanangu mie.
Mengi tu. Na afu mwenzako ya maisha yangu siwezi nikasema eti mwanaume nimchukue nimstiri kwangu. Hiyo ni kitu never. Kwa sababu mwenyewe ni mwanamke, afu nayekaa naye pia ni mwanaume mwenzako.
Ala. Afanye nini Juma ili umsamehe?
Kumsamehe nimemsamehe siku nyingi. Yaani kumsamehe hajui tu, nimemsamehe siku nyingi. Ningekuwa sijamsamehe hata hapa ningemfukuza kwangu. Kwa sababu ni himaya yangu. Ningemwambia Juma ondoka, kwa sababu gani nimesimama naye?
Himaya yako wewe mwenyewe umewekwa tu hapa.
Hey, huwezi jua. Na afu huwezi kujua ya ndani zaidi.
Kwamba umeshalisishwa, umeshaandikwa kwenye jina.
Mimi ni mwanamke wewe. Afu naweza hata akili ya mwanaume yote naweza kaiboneti.
Kesho tu hapa tutakutana amebeba shangazi kaja. Ukaibuti.
Likaa vichwa lako.
Au chelewake kubeba shangazi kaja au siku hizo na mabegi.
Afu mimi siongei na Waswahili. Afu pia sirudi mambo ya nyuma.
Bwana mimi bwana mwandishi bwana mimi naona kama natibuka. Mimi naomba tu niondoke.
Ngoja kwanza mama kabla hujaondoka.
Unamwamini Hadija?
Ah.
Ngoja kwanza mama kabla hujaondoka.
Mchosha mimi hapa.
Huyu Salama bado hajawa mzoefu wa maisha. Hajui kama maisha kuna kesho na leo.
Kweli kabisa.
Hayo atapambana nayo mwenyewe. Mimi tena ni mshauri
Jaribu hata kumshauri, huyu ni mtoto mdogo.
Wewe kijana.
nini? Mimi ni mshauri nini?
Mimi cha kumshauri sina.
Yaani Salama 15,000 hivi 40,000 tayari umeanza kuita watu vijana.
Hela hizo.
Usiforce tufanane.
Vimstaji kidogo tayari unajiona Osama.
Yani wewe kijana sikia nikwambie. Fanya mambo yako saizi, mimi mzee nimechoka, kichwa kinaniuma, nikiongea sana kichwa kinauma mimi jamani, unanijua. Nataka nikalale.
Mabosi ndio walivyo mabosi.
Salama, ulikuwa unacheza vigodoro wewe leo. Leo kichwa kinauma kuongea tu.
Kichwa kinaniuma.
Kigodoro mpaka asubuhi.
Nilicheza godoro gani?
Au jamaa yako ndani hujamwambia kama unachezaga vigodoro?
Unataka kumwambie?
Mimi sina muda huo kwanza, sitaki hata kumjua.
Ndio kama una muda huo.
Kwanza ningekuwa nimeshakuuliza niongee naye.
Ndio kama una muda huo jishikilie basi. Naomba niondoke nikalale jamani. Mwanzo kichwa kinauma.
Wakaribishe ndani ndugu zako.
Afu wewe, mbona ukiambiwa kitu uelewi wewe kijana?
Yeye bwana.
Yaani ni kuwakaribisha, unaambia tu waje afu anatoka.
Mama, siku njema, mpaka nasema siku mwema maana kichwa kinauma sana. Mama, siku njema, Juma, maisha mema. Tutaonana tu njiani.
Kosea nini?
Kila saa nirudie kitu kimoja jamani.
Basi haya toka. Hata niongee nao.
Ongea nao.
Sasa nyinyi ndugu zangu na nyinyi mnajaibisha. Malatifa, mbona mnashusha brand? Malatifa. Mama.
Bwana mnanichosha bwana.
Ah, ngoja.
Ongea na huyo alokuja kuomba msamaha
Ngoja kwanza, sio huyu amekuja kuomba msamaha na wewe mwenyewe hapo umekuja kuomba msamaha. Alafu kumbe inaonekana leo inauma Salama maisha anayoishi.
Mimi kila nikwambie kitu. Sio kwamba namuonea wa nini, labda namuonea wivu. Mimi Salama simuonee wivu kwa lolote, kwa chochote.
Ndio.
Isipokuwa huyo mwanaume wao anaohangaika huyo, walomfanya zombi wao huyo, ndo amuonee huruma huyo mwenzao. Kwa sababu mwenzao mimi kwangu mimi nishamkataa. Mimi sina, japokuwa kweli mwanangu. Mimi sehemu ya kumweka mimi Juma sina. Walomtumia huyo ndo amuhifadhi. Kwa hiyo sasa hivi wanamuona leo hana maana. Kipindi kile na vitu vyake walikuwa wanamuona mtu. Leo Juma kaishiwa, kila mtu anamkimbia, anamuona afai, wamsaidia, ndio maana nimemletea. Sio kama eti labda ninamnyenyekea sana. Mimi simsujudiegi mtu katika maisha yangu. Mimi sina kawaida kwanza kujishushaga, mimi siwezagi. Niko hivyo tu.
Alafu kumbe mama inaonekana leo inauma maisha anayoishi Salama sasa hivi, hayo mavyakula na vyakula, mapilau.
Anaishi maisha gani wewe na wewe? Anaishi maisha gani? Ana nini?
Ana pilau.
Kwani kijumba?
Sasa pilau kijumba kile.
Pilau si kawaida tu. Eh? Hayo yote tunajiosha tu kumpamba bichwa. Ana nini?
Na ili jumba analoishi unaona mchezo.
Kasema tunyenyekee. Ana jumba gani? Alafu sasa isitoshe akae tu mkae wa kula, kwa sababu yule kibi alomweka pale atamcheza mkole bwambwa. Mimi nipo hapa.
Ni nini hiyo mkole bwamba?
Ai kuhusu mwisho wa siku ndo nitamwambia ule mkole bwambwa kama ulikuwa hujacheza ndo kashakucheza. Adija mtu kamkaribishe nyoka ndani. Adija anaishi kwa timing.
Atambuka kweli mama yule?
Si ana kasema siku zote nimempenda yeye, hapa niko kwa timing zangu. Ana timing gani? Anachokitaka kitu gani?
Ngoja.
Salama yule atakuja kupiga makelele mchana kama mbwa kilio juu. Yatamkuta mambo.
Basi mama, nenda ngoja niongee na Juma. Juma, upo tayari kuishi na mwanaume mwenzio kwenye nyumba ya mwanaume mwenzio?
Na naondoka.
Sipo tayari mimi.
Sasa mbona umekuja kuomba kwa Salama?
Kuja kuomba msamaha tu turudiane na mtu wangu ni.
Sio mrudiane, wewe umesema nataka kuishi kwenye nyumba yake.
Hivyo mrudi kacha nyumba ya mwenzangu mule sina kwa dharau hizi.
Kwa hiyo nini sasa wewe unapo
Ni yangu mimi yule si mtu wangu. Yule si sana hela. Shida yangu mimi nimchune chune nipengeta chumba ni hata kibenteni ni hata ex wa nje nini.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza na wewe labda ni msichana mdogo mdogo, Juma hapa anatafuta ubenteni.